Siku chache zilizopita kuna tukio limetokea nyumbani, na kama wote tunavyofahamu kwamba yanayotokea kule yanatuhusu. Kuna wapiganaji wetu ambao wanatetea watu wetu, wanalinda ndugu zetu kule, walienda nchi ya jirani Kongo, na baadhi wameanguka, wamepoteza maisha. Kwa hiyo sisi kama asili yetu wa Tanzania, basi tutawakumbuka leo, na tutawakumbuka kwa ku observe moment of silence. Kwa hiyo ndugu zangu, labda tusimame tena tuchukue dakika moja tuwaombee ndugu zetu. Napenda kumkaribisha katibu wetu Lisa Bantu, yeye atawatambulisha tume au kamati ya huu mkutano na tutaendelea kutoka hapo. Karibuni sana Lisa, karibu.
Habari za jioni ndugu zangu. Sawa. Jamani, tunashukuru sana sana kwa kuweza kufika hapa. Mimi ndio nilikuwa katibu wa hii kamati. Jina langu Lisa Bantu, na ningependa kuwashukuru sana wale waliojaribu kuifufua hii jumuiya yetu, kaka yetu Saidi na Jabiri Jongo ambaye anategemea kuingia muda si mrefu. Ningependa vile vile ku recognize mwenyekiti wetu Dada Rebecca, katibu msaidizi Musa Shefa. Vile vile ningependa ku recognize Emmanuel, wanakamati wote, Saidi, Dada Joha, Julia Nyerere, Kaka Mponi, na vile vile kuna wachache ambao hawapo kama Kaka Lucas, Dada Lilian na Benjamin. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kwa uwezo wenu, kwa mawazo mliotusaidia kufanikisha hii shughuli ya leo. Kwa hiyo karibuni sana, na I trust and believe tutamaliza muda ambao tulikuwa tumepanga na tutafanikiwa na kila kitu tulichopanga kwa siku hii ya leo.
Asante katibu. Basi kama nilivyosema kwamba tuko nyuma kimuda, kwa wakati huu ningependa kumkaribisha mwenyekiti wa tume au kamati ya maandalizi Dada Rebecca, naye ana mawili matatu kutueleza.
Asante MC. Habari za jioni wana DMV. Mimi nasikika. Naitwa Dada Rebecca kama alivyonitambulisha MC. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi. Kwa hiyo nina ripoti hapa kwa ajili ya kamati yetu ya maandalizi na nitaisoma kama ilivyo. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu wana DMV kuwashukuru sana kwa moyo wenu wa kujitolea, kwa nia ya dhati kabisa kuijenga DMV yetu upya. Ushirikiano wenu na michango yenu ya fedha na mawazo ndivyo vilituwezesha leo kuwepo hapa. Tunasema asanteni sana.
Mnamo tarehe 21 Novemba 2017, wana DMV wakereketwa waliamua kuanzisha group rasmi kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkuu utakaopelekea kufanyika kwa uchaguzi wa viongozi watakaokuwa tayari kulisukuma gurudumu la kuirudisha jumuiya yetu iliyokuwa imeporomoka. Shukrani za pekee kwa kaka Saidi Mwamende na kaka Jabiri Jongo ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhamasisha kwa kuanzishwa kwa grupu hili. Disemba 12, 2017, grupu ambalo sisi wanakamati tuliliita ni grupu mama liliamua kuwa watu 15 wajitolee kwa ajili ya kufanya maandalizi muhimu kwa ajili ya mkutano mkuu, na watu waliweza kujitolea. Kiukweli haikuwa rahisi, kwani tumepambana na changamoto mbalimbali. Mojawapo ni baadhi ya wanakamati waliokuwa wamejitolea kujiuzuru ghafla, na hao ndio waliokuwa viongozi wa kamati yetu. Hivyo ilitulazimu kuanza upya. Kamati ilinipendekeza kushika nafasi ya mwenyekiti aliyejiuzulu. Baada ya hapo tuliweka msimamo kuwa kuvunjika kwa koleo isiwe mwisho wa uhunzi, na tukasema kuwa hapa ni kazi tu mpaka kieleweke. Na kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa kukamilisha azma yetu. Mafanikio. Kamati imefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuhamasisha michango na kupata mawazo tofauti tofauti ya wana DMV, na tunasikitika hatukuweza kuwa na ufumbuzi wa baadhi ya mawazo yote watu waliotaka kuuliza kwa vile jukumu letu lilikuwa na ukomo. Wanajumuiya wameweza haitakuwa ni sehemu yangu. Madhumuni hasa ya mkutano wa leo ni kuchagua tume itakayosimamia uchaguzi ujao. Ombi langu ndugu zangu, tuchague tume huru na ya haki. Kuna watu wengi walizungumzia sana swala la elimu kwamba tunataka wasomi wenye PhD, na mengi yalizungumzwa, lakini kama mimi naweza kusema kwamba no matter how educated you are, talented, how you treat people ultimately tells all. Integrity is everything. Asanteni DMV, nawapenda.
Jamaa, najua ni kipindi cha baridi hiki, lakini mwenyekiti amechukua muda kusoma na bado yani hata kumpongeza tunashindwa. Makofi tena kwa mwenyekiti jamani. Bwana DMV mpo? DMV niko hapa kwa muda mchache, lakini DMV mara nyingi kila tunapoamua kufanya jambo linafanyika. Umeelewa? Linafanyika. Kwa hiyo tujipongeze, yani, tujipongeze. Tuko capital na kweli tuna act kama capital. Unaelewa? Sisi kila siku ndo waanzilishi, alafu wengine wanaiga. Uongo kweli? That's right, that's right, that's right, that's right. Sasa basi, labda kama nilivyosema kwamba muda wetu turuhusu sana. Tukio lilikuwa linafuata ni la bwana mweka hazina yetu Bwana Jongo kutuelezea au kutupa ripoti ya pesa, matumizi na mpaka sasa hivi tuko wapi, lakini Bwana Jongo hayupo kwa sasa. Sasa labda kama tunavyojua kwamba tuna mambo mengi ya kufanya jioni leo, lakini jambo moja kubwa ni kuchagua tume ya uchaguzi. Na hakuna lolote ambalo tunaweza tukafanikisha jioni ya leo kama sisi wote hatukushiriki. Ninaposema kushiriki ni kwamba kila tukio Lazima tushiriki. Unaelewa? Yaani kama hivi kwa mfano tukio linalofuatia ni uchaguzi wa tume. Basi kama wewe kujitolea kujiunga kwenye tume, basi wote zile harakati zetu zote ambazo zimetupelekea kuwa hapa hazitafanikiwa. Unaelewa eh? Kwa maana hiyo wanahitajika watu 7 kwenye tume ya uchaguzi, watu 7. Lakini itakuwa jambo la busara kama tutajitokeza wengi, alafu then nyinyi wanajumuiya mpige kula nani na nani ambao wanafaa. Labda tu niulize Bwana Lucas, go ahead.
Naweza kuongea kwa sauti. Sihitaji mic. Yeah, niko nauliza kidogo kama kuna mtu ambaye tunamwona anafaa kuwa kwenye tume na hayupo hapa, anastahili kuchaguliwa au vipi?
Swali zuri. Sisi tutafanya kama tulivyofanya, kama mlivyoturuhusu. Maamuzi yote yaliyotokea ni maoni yenu nyinyi kwenye lile group. Ni kwamba tulikuwa tunaangalia maoni yenu, tunafuatilia na keko. Kwa swali hilo la Bwana Lucas ambalo ni muhimu, Bwana Ima alinyosha hapa anajibu, na vile vile nyinyi wenyewe vile vile mnaweza mkatuambia kwamba ni sahihi au sio sahihi. Ima ulisema
Yeah. Nilichokuwa nasema mimi, unaweza ukapendekeza mtu afu baadaye akasema hana muda, nashukuru kwa hilo sina muda na nini, itaturudisha tena nyuma. Kama utaweza kumpendekeza mtu, kama watu watakubali wote, alafu ukampigia simu akaconfirm, labda kama watu watakubali, tunaweza tukaendelea hivyo. Hiyo ni mchango tulikuwa tu.
Ila naomba niongeze hapo kidogo. Ima amesema kwamba tunaweza kumpigia mtu simu. Labda kama tunaweza tukafanya na video ili kuconfirm kabisa, na video call. Kwa sababu tusije tuko nchi wanasema dunia ya kwanza, au si ndio? Wewe sisi tukalalia final, mtu anakuja anatuchomolea. Sema bwana haifai, mimi siko tayari na nini. Kuna mwingine ambaye anaweza akachangia hiyo hoja? Bwana Landi.
Mi nadhani huu mkutano ushatangazwa muda mrefu sana, kwa haina haja watu wengine ambao hawajafika hapa. Mimi nadhani tuchague watu ambao wako hapa.
Kwa hiyo Bwana Simba.
Salam. Kitu ambacho jina langu Suleiman Simba. Kitu ambacho ningependa kukumbuka kama sisi ni jumuiya, nadhani tuna katiba yetu hapa. Je, tunayo katiba na vitu vingine kama tunaviendeleza vile angalau tusije tukawa tunavifanya tunakiuka katiba. Kama kutakuwa na uchaguzi, tume ya nani, basi tufanye, tuangalie, tuwe tunafuatilia vile vile na katiba. Maoni yetu yasiwe kama vile tunaanzisha jumuiya mpya kabisa.
Asante kwa maoni yako, lakini kwa upeo wangu au ninavyofahamu kwa sasa ni kwamba tuko nje ya katiba. Tuko nje ya katiba na kuna mtu ambaye tumembatiza kama mtaalamu wa katiba. Labda tu nimpe atupe mwanga zaidi. Dr. Mwamoyo, karibu.
No, go ahead. Umepewa nafasi ndugu yangu.
Habari zenu. Kwa kweli sio mtaalamu wa katiba, lakini kwa sababu nimekuwa katika jumuiya muda mrefu na nimefanyia kazi katiba mara nyingi. Kwa hiyo unaweza kuwa ukweli ni kwamba hatuko nje ya katiba, kwa sababu katiba ilivyo sasa hivi ni kwamba mkutano mkuu unaweza kuitishwa na wanachama na ukawa halali. Kwa hiyo kwa hizi juhudi zilizofanywa na kamati hii na ushiriki wa wanajumuiya wote umefanya mkutano huu kuwa halali. Kwa hiyo hatuko nje ya katiba. Isipokuwa tu labda unaweza kusema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakawa yanatupa kigugumizi, lakini kuteua tume ya uchaguzi ni halali kabisa kwa kikao hiki.
Tukishateua tume, tutawakabidhi katiba, tutawapa terms of reference na kuwatuma wakatufanyie hiyo kazi ambayo tunataka watufanyie. Kwa hiyo tukiwapa ile katiba, wao kazi yao yote watakuwa wanaifanya chini ya ile katiba. Kwa hiyo kikao hiki ni halali na tume ikiteuliwa itakuwa halali kabisa.
Haya jamani, mmemsikia Dr. Mwamoyo ambaye tumembatiza kama mtaalamu wa katiba. Makofi tena kwa daktari jamani. Sasa basi, kwa sababu so far inaonekana kama tuko watu wa kutosha, basi labda tuendelee na Bwana Kenyatta hapa alikuwa na maoni haraka haraka.
Bwana, mimi nilikuwa nafikiri labda wazo langu kuna watu ambao wameshajitokeza hapa ambao kufanya mkutano uwepo, wawepo miongoni katika katiba, waandaji wa hiyo kamati, alafu waongezee watu wengine ambao wanahitajika wawepo kusudi tusirudi nyuma, kwa sababu tayari tuna watu wako mbele. Kwa hiyo tuhitaji kwamba wangapi wanatakiwa waongezewe, shughuli iendelee.
Asante Bwana Kenyatta. Kwa hiyo nadhani labda wote tumekubaliana tuendelee na zoezi la uchaguzi, au si ndio? Au si ndio jamani? Haya. Basi tume, au kuna mtu mwingine jamani ana mawazo au ana chochote cha kusema? Mr. Boaz? Haya, mzee wetu Mr. Dr. Boaz na.
Asanteni. Yaliyosemwa ni mazuri tu, sidhani kama kuna kusigana sana, ila kwa mawazo yangu tu mimi ningeona kwamba hiyo tume inayochaguliwa iwe ni tume moja kwa moja ambayo vile vile kwa namna fulani iweze kuipitia katiba vile vile. Kuna mambo mengine yamepungua mle wakati umepita, na nitazamo ile katiba, kwa sababu tusipokuwa na katiba nzuri hata chombo chetu tulicho nacho hapa kitakuwa sio kizuri, kitalegea. Katiba ituongoze vizuri katika mambo tunataka kuyafanya. Nilikuwa naongea na Mwamoyo hapa, tukawa tunazungumzia kuhusu katiba na akawa anaelezea kwa mfano kwenye za Kiafrika mara nyingi katiba kama iko na ukafuata rule of law ile itakusaidia kurekebisha mambo mengi, pamoja na kwamba haya tunayo. Kwa mimi nafikiri kwa utaratibu labda badala hata kukimbilia sana kwenda kuchagua watu, kuchagua sijui nani uchaguzi, sijui nani wajumbe wa uchaguzi na nini, chama kisha haribika muda mwingi, karibu miaka miwili. Kwa hiyo tusiwe na haraka tukaacha tukaanza kupromosha mambo haya. Nafikiri pamoja na haya mliosema, lakini nafikiri hapa lingekuwa swala vile vile la kurekebisha katiba, na ipo, sio tabu sana kupitia tu vitu vingine kuhalalisha, na nyinyi ndio wenye mamlaka hayo, muisome hiyo katiba, muipitishe, tuendelee na mambo mengine. Nafikiri tutakuwa na misingi mizuri ya kuweza kufanikisha kitu kwa kutokana na wingi mlivyokuja hapa. Mmefanya vizuri tu na mnaonekana mna commitment hiyo. Kwa nafikiri hayo vile vile tu myatazame kwa kuimarisha kichama chenu. Asante sana, asante.
Wazee watapingana kidogo hapo. No, alichosema Dr. Boaz ni sawa sawa. Unajua ile katiba Givens atakubali hapa kwamba katiba tulipoifanya chini ya usimamizi wa Balozi Majar, baada ya kuimaliza tukafanya uchaguzi wa kwanza 2008. Maagizo tuliyowapa viongozi wakati ule ni kwamba moja ya vitu vya kufanya ni kuifanyia tena marekebisho ile katiba kwa sababu haijakamilika. Na ukisoma unaona kuna mambo mengi sana yamepungua. Anachosema Dr. Boaz ni kweli, katiba inataka marekebisho, lakini mimi mapendekezo yangu binafsi yanapingana kidogo na Dr. Boaz kwa sababu hii. Mabadiliko ya katiba ni process ndefu sana. Sio kwa mfano kikao hiki hatuwezi kuja hapa hapa tukaanza kubadili katiba hapa. Tutakuwa tunakiuka taratibu. Taratibu zake ni kwamba ama mnateua tume, kwa sababu ile katiba yenyewe inasema mtu yoyote mwanachama anaweza akatoa pendekezo la kubadili katiba. Sasa akitoa pendekezo Luka, akitoa pendekezo Dula, Na mwingine na mwingine na mwingine, mapendekezo yameshakuwa mengi, mtabadili katiba mara ngapi? Mnateua tume, inafanya inapitia kwa wanachama, inatafuta maoni ya wanachama, inaandaa yale mabadiliko na kuyaeleza vizuri kabisa katika lugha za kikatiba, alafu ndio inaitisha mkutano mkuu ili wanachama waweze kujadili yale mapendekezo. Kwa hiyo hiyo kazi hiyo nafikiri kama anavyosema Dr. Boaz ingekuwa moja, kutokana na makubaliano yote tutakayopitia hapa, ingekuwa moja ya kazi kubwa sana ambayo itabidi ifanywe na uongozi unaofuata. Yaani kwa maagizo kamili kabisa kwamba tukipata uongozi, item number 1 tunataka mfanye mwanze utaratibu wa kubadili katiba. Na mnapofanya utaratibu huo hamzuii mambo mengine kuendelea. Mambo mengine yote yanaendelea, lakini ule utaratibu unakuwa umeanza, mnaziba yale mapengo ambayo yako katika katiba. Lakini juu ya yote haya, mimi nasema siku zote bwana, katiba pamoja na mapungufu yake, katiba sio matatizo katika jumuiya hii. Sisi wenyewe ndio wenye matatizo. Unaona, tunaweza tukafanya mambo yetu vizuri kabisa na katiba hii tulionayo. Sawa, tuibadilishe, tuipange iwe nzuri zaidi, lakini katiba isiwe ndio kisingizio kikubwa sana cha sisi kugongana au kutofanikiwa kufanya shughuli zetu.
Sawa, unajua elimu inakuwa katika social sciences mara nyingi inakuwa kwa sababu scholars wanadiffer, lakini respectively. Wanaweza kadiffer, hakuna kitu ambacho kimeandikwa katika social sciences kwamba katika interaction kama hizi moja ongeza moja ongeza moja ni mbili, hakuna. Mtadiffer na ndivyo upeo wa elimu unavyokwenda. Sawa, na mimi siko mbali sana naye, na mimi neno langu tu lilikuwa kwamba hiyo labda katiba ingekuwa katika ajenda. Naelewa sana katiba inaweza kuchukua muda wakati mambo mengine yakiendelea. Kwa katika utaratibu huo wa leo kuwachagua hawa viongozi na hicho kipengele cha katiba labda waweze kuanza kukitazama. Kinachukua muda kuuliza watu, kuangalia nini, kusoma na nini. Ni lazima, ni katiba yenu, lazima mkubali, muielewe. Unanielewa? Kwa sababu wanadamu saa zingine tuna matatizo sana. Hatuwezi kufanya vitu bila sheria kuwepo, kwa sababu kama kuna sheria basi kuna upendeleo na ndugu na mambo chungu mbovu. Vitu vingi vinaharibika, hata pesa zieleweki zinakwenda wapi saa zingine, unajua. Kwa hiyo katiba itatuongoza kwa namna hiyo. Sio mimi sikuwa na maana kwamba tu ifanyike katiba leo tuache ama mwingine. Katiba iwe ni sehemu ya mazungumzo yote haya leo, na kwamba ipewe kipaumbele wakati tukirekebisha mambo hayo. Na ni vizuri kwa sababu hata atakachaguliwa leo nyinyi ndio mtakaowabariki. Kwa hiyo tutakuwa na mandate kubwa nzuri, wala hakuna shida. Asante.
Evans jamani, jamani Evans. Makofi kwa Evans.
Habari zenu jamani. Samahani, niko na wazee wangu hapa. Wengine tunakubaliana, wengine tunatofautiana kidogo kimawazo. Katiba ilivyotengenezwa, nakumbuka tulidiscuss kwamba kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tumeviacha open ambavyo viongozi wakija waweze kuvirekebisha na kuviendeleza. Nimemsikiza Mzee Boaz, nimemsikiza Hamza hapa, wote wameongea point, kila mtu ana point zake, lakini kwa sasa hivi tukitaka jumuiya yetu iendelee ni lazima tufocus kwanza kuwa na uongozi. Tunaweza tukasema hiyo kamati ambayo tutaichagua sasa hivi ishughulikie masuala ya katiba, lakini kikatiba ni kwamba sisi wanajumuiya itabidi tuipitishe na tuwaruhusu hao washughulikie swala la katiba, au tuchague viongozi, I mean hiyo tume isimamie uchaguzi, tuchague viongozi, tuwe na rais na makamu na kamati yote ikamilike. Kwa kutoka tukishakuwa na uongozi, mwanachama yoyote, memba yoyote anaweza kaitisha swala la katiba kwamba lifanyiwe hiyo katiba. Kwa hiyo ule uongozi unaweza kaendelea kusimamia katiba. Sasa hivi tukifocus kwamba tufocus kwenye katiba, ndio ile jumuiya tunaweza, I mean hiyo kamati ya kusimamia uongozi tunaweza kaipa hiyo nguvu ya kusimamia katiba, lakini itabidi wapate ruksa ya kutoka kwenu nyinyi. Kama mtawaruhusu kufanya hicho ni sawa, lakini mkijua kwamba hii itatuvuta kwa muda mrefu sana, kwa sababu itabidi wapitie kipengele na kipengele, tutakuwa hatuna uongozi kabisa. Kwa hiyo jumuiya tutaendelea kukaa, inaweza kufika hata mwezi wa 7, mwezi wa 8. Ni afadhali tuwe na rais na viongozi wengine wote, wao waitishe masuala ya katiba, wataunda Tutaitisha, tutaunda tume ambayo itashughulikia swala la katiba, watapendekeza mapendekezo kwa jumuiya na jumuiya tukipitisha tunaweka kwenye katiba. Hiyo ndio wazo langu.
Asante, asante. Oh, asante. Jamani, elimu ile ilikuwa muhimu sana, elimu tuliopata. Ingaji tu kuna group tulianzisha, kuna group lilianzishwa ambalo tulikuwa tunakusanya maoni mule na kwenye lile group ndio wengi walikuwa wanatakiwa kuchangia mule ndani, and then you know tungerahisisha. Lakini anyway, kwa sababu bado kidogo tuna dakika chache, Kaka Libe naye kwanza makofi kwa Bwana Ivan. Oh, Givens, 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 Givens. Makofi kwa Bwana Givens tena, makofi. Alafu je, mmelala jamani, mmelazimishwa kuja hapa. Come on, come on guys, come on. Haya bwana Kaka Libe hapa. Oh, by the way, DMV Libe amejaribu, alienda kugombea ubunge. Aongei kiunafiki unafiki chini kwa chini yani. We did it. Yes, ni mmoja kati yetu. Ni mmoja kati yetu. Au si ndio? Au si ndio? Ni mmoja kati yetu. No, ni mmoja kati yetu. Au si ndio? Ameenda na hakuwa na fund ya kutosha na hakuwa popularity. As a matter of fact, hana mjomba, hana sijui godfather wala nani. He did on his own and he did it. Round of applause to the Libe. Come on.
Asante. Shedafa. Nashukuru Shedafa. Na kwa sababu umeleta masuala ya ubunge, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru watu wa DMV kwa sababu nilipokuwa nagombea ubunge mlinisupport. Asante. Sitaongelea sana masuala ya ubunge kwa sababu hapa sio mahala pake. Naomba nitumie fursa hii kuishukuru kamati. Kamati imefanya kazi nzuri sana, na mwenyekiti amesema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa nini? Uhunzi. Nashukuru mwenyekiti, mmefanya vizuri. Sasa kuna hoja imekuja juu ya kuchagua tume ya uchaguzi, na kuna wengine wametoa mawazo, mzee Boazi, swala la katiba. Mawazo yote ni mazuri, yote yana lengo ya kuijenga jamii, jumuiya yetu ya DMV. Kwa mtazamo wangu na fikra zangu, nakubaliana na mzee Hamza, katiba sio tatizo. Na kwa mtazamo wangu tu huu mdogo, nafikiri turudi kwenye msingi uliotukutanisha hapa. Msingi ni kurudisha jumuiya, sio kutengeneza katiba. Tunaanzaje kurudisha jumuiya? Tulianza na group la WhatsApp. Tumekuja, tumechagua viongozi, tumekutana hapa, tunataka tutengeneze tume itakayotupeleka kwenye uchaguzi. Nini yatakuwa mamlaka ya tume? Tume itakuwa na mamlaka ya kubadilisha katiba, au tume inatupeleka kwenye uchaguzi na kusimamia uchaguzi na mambo yaishe, tupate viongozi wetu? Naomba swala la kujadili katiba liwe baada ya kupata structure nzima ya uongozi, bodi, then tutashughulikia katiba kama ina mapungufu, lakini kwa sasa katiba ni nzuri. Na swala la kubadilisha katiba sio dogo ndugu zangu, haliwezi likaanzia hapa. Kuna process. Tutapendekeza, tutabadilisha katiba, haiwezi kuishia kwenye jumuiya yetu, lazima iende DCRA. Je, tume itapeleka katiba DCRA ya mabadiliko? Ni uongozi tutakaochagua. Kwa hiyo na mimi naomba nisimame na mzee Hamza. Tuunde tume, tuitishe uchaguzi, viongozi wakija, kama alivyosema mzee Hamza, mwanajumuiya yoyote atakuwa na haki ya kupropose badiliko lolote la katiba. Mimi ni yangu, katiba ni nzuri, tuchague tume ya uchaguzi. Asanteni sana.
Asante sana Kaka Libe. Makofi tena kwa Kaka Libe jamani. Jose, Hujapata maji au maanake uko kimya muda wote kama Men in Black. Come on man. Ai jamani, wazo la mwisho hili kwa sababu tunagombana na muda. Ya, karibu kaka, jitambulishe alafu.
Okay, naitwa Hamza.
Oh, wewe ndio Hamza.
Hussein Hamza. Yeah. Okay. Okay. Alright. Okay. We're gonna do it this quick. Mimi swali la hapa. Unajua sina uzoefu na hiki.
Bana.
Eh? Okay. Quickly mimi nauliza tu kitu kimoja. Huu uchaguzi tutakavyofanya ukipingana na katiba iliyokuwepo sasa, je, alafu hakutakuwa na matatizo baadaye? Mshachagua viongozi alafu mnakuja. Yeah? What I'm saying is huu uchaguzi ambao tutaufanya sasa hivi kwa hii tume and everything. Sasa utalindwa vipi na katiba kama mnasema katiba ina matatizo?
Labda hayo masuala ya katiba kama nijaribu tu kujumlisha haraka haraka nilivyoelewa au tulivyokubaliana kabla, ni kwamba masuala ya katiba yatajadiliwa baada ya uongozi tuliochagua kuwepo, kwamba kuna pungufu, kuna mapungufu na kama sikosei Dr. Mwamoyo moja ya komenti zake, kwa sababu alikuwa anafuatilia kwenye ile platform ya nani ya uchaguzi DMV, alisema kwamba constitution is a living document na tunaweza tukaiamend muda wote kutokana na mahitaji ya jamii. Mahitaji ni mengi, tunabadilika yani. Ukichukua kipindi cha kina Dr. Mwamoyo, Mzee Boazi miaka hiyo, na ukichukua kwa sasa hivi, yeah, na kwa sasa hivi yes, na Givens, yes, na Givens, na mpaka sasa hivi yani kuna mabadiliko kweli. Yani DMV ya sasa hivi ni tofauti ya siku ile. DMV ya sasa hivi watakuangalia, watakuuliza. Umenielewa? Ni kwamba yani tuko katika phase nyingine sasa hivi. Kwa maana hiyo ni umuhimu wa kufanya mabadiliko kwenye katiba kuendana na wakati upo. Lakini kwa sababu kama alivyosema dokta kwamba mkutano huu una uhalali wa kufanya maamuzi na hatuwezi kupinga kwa sababu ni mkutano mkuu vile vile. Au si ndio? Unataka kuongezea? Haya, tunakwenda against time lakini. Haya.
Okay.
Hatuko on time.
How you do it? It's like this, right? Okay. I mean, mimi ni kama vile sio member active, lakini from what I saw, yani uchaguzi kama uliopita ambao ulikuwa na matatizo, sijui watu wakaenda mahakamani. Sasa the same thing, katiba ilikuwa na matatizo na zile kesi nimeona kwamba kulikuwa sijui katiba imevunjwa, so how you avoid that in the future? That's why I want to know.
Labda ni sum up haraka haraka. Tumeshasikia mara mbili mara tatu kwamba tatizo sio katiba. Hata hao walioenda mahakamani ilikuwa tatizo katiba. Tatizo ilikuwa watu waliosimamia huo uchaguzi. Au si ndio? Kwa maana hiyo yes, nipigeni makofi bwana. Baba wenyewe, stop being a hater man. Come on man. Stop being a hater. Kwa hiyo ni kweli katiba ina mapungufu na nini, kwa sababu kama dokta alivyoshauri kwamba uchaguzi ujao kuna baadhi ya vipengele inabidi tuvisuspendi ili tuweze kufanya uchaguzi wa viongozi wetu, au si ndio? Hayo yote yatafanyika baada ya kupata tume, na tume ndio itatuletea kutuambia lini siku ya uchaguzi wa kuchagua viongozi kama rais, katibu na kila kitu, na tume ndio itatoa qualification za mgombea na kila kitu. Then kutoka pale basi tutaendelea, afu tumepata bahati tuna hii platform ya WhatsApp. Kwa hiyo kila mtu itakapokuwa inajadiliwa tena utengenezaji wa katiba upya au kuamend baadhi ya vipengele, basi kila mtu atakuwa na uwezo wa kuchangia, au si ndio jamani?
Yes. Leo jamani tumekuja kuchagua tume ya uchaguzi, alafu tuna mambo mengine ambayo tutaendelea nayo na nini. Kuna mkutano mkubwa unaofuatia, kuna mkutano mkubwa tena unaofuatia ambapo tutahitaji uongozi uliopita kabla ya kukabidhi madaraka watupe feedback na mambo mengine na nini. Yote hayo yanakuja. Lakini leo sio siku ya leo kwamba we have to do everything today. We don't have that time, to be honest. Hatuwezi kufanya kila kitu leo. Au si ndio? Haya kakariba ya mwisho. Usichukue muda mrefu sana.
Naomba niweke kitu kimoja sawa. Kuna kitu umeongea Brother Shedafa kwamba tume itaweka qualification za wagombea. Sidhani kama tume itakuwa nayo mamlaka. Qualification za wagombea zipo kwenye katiba, na kama kuna kipengele tutakisuspend sisi kama jumuiya na sio tume. Tume kazi yake itakuwa kuhakikisha makaratasi ya kupigia kura yapo, wanahesabia kura na mawakala wa wagombea wapo, lakini qualification za mgombea zipo kwenye katiba, na kama tutaamua ku uphold katiba, tu uphold katiba. Kama tutaamua kususpend kipengele chochote, tususpend kipengele. Tusiwape mamlaka makubwa sana tume. Ndio maana kuna wazo alitoa Alawi, hata mimi nishai kutoa. Tume kama tume ikiwa na watu 7, kuwe kuna watu wengine 7 au 5 ambao watakuwa wanaicheck na kuibalance ile tume ili kusudi uchaguzi uwe fair and square. Asante.
Jamani, hapa naendelea kujifunza na tunaendelea kujifunza shule. Kuna vichwa vizuri sana humu ndani. Tunaendelea kujifunza, lakini ndio DMV ilivyo. Basi labda tu tuelekee kwenye zoezi letu kubwa ambalo ni la uchaguzi wa tume ya uchaguzi. Labda niwape tu kwa haraka haraka jinsi gani tutakavyofanya ili zoezi litakuwa vipi. Ni kwamba kuna ballots hapa, kuna karatasi hii hapa. Kutakuwa na tume inatakiwa iwe na watu 7. Tume inatakiwa iwe na watu 7. Kwa hiyo watu watajitolea ambao wanahitaji kuwepo kwenye tume, tutaweka majina yao mbele pale. Alafu nyinyi wana DMV mtachagua katika wale watu pale, lakini utajaza majina 7. Sijui nimeeleweka? Sawa. So kwa sasa tunachohitaji, wewe kama mwana DMV unaitaka maendeleo ya DMV na unajihisi una uwezo wa kuchangia DMV, basi jitokeze hapa kuiunga mkono DMV kwa kugombea nafasi ya tume ya uchaguzi. Karibuni wote. Mimi nachukua majina hapa, tutaweka majina yote. Karibuni. Kenyatta anagombea, okay. Julius anagombea, eh?
Hii utaweza kufuta?
Yeah, tafuta.
Tafuta nini? Maana kiwe haijafutika hapo. Umeiona hiyo?
Hatuna sehemu nyingine kuandika.
Kwani kuja na karatasi kubwa tu bwana nyeupe mkaandika bwana. Siku nyingine watu wengine matakuja hapa.
Hatuna. Haya.
Ya, kwa sababu naandika hapa futiki pale, lazima futike pale. Wao wenyewe wakija juu.
Tutasafisha. Tutasafisha. Haya jamani.
Tafuteni makaratasi mwingine ya kuandika majina.
Okay.
Jamani, maswali yameisha.
Siandike kwenye ubao.
Kama unataka wewe uwe katika tume, nyanyuka, andika jina lako kabisa kwenye ubao.
Haya.
Let's keep moving.
Asante kaka Mudi. Haya basi bwana, imependekezwa kwamba kwa wale ambao wanagombea tafadhali njoo mbele. Tafadhali toka mbele. Kenyatta, sogea bwana Dula. Wanaogombea.
Wazo ni kwamba wanaogombea kwenye tume ni wale ambao hawategemei kugombea kwenye uongozi mwingine, ni kwamba sije akachanganywa afu baadaye akasema mimi nataka kugombea.
Sogea. Okay. Okay. Haya jamani, nafasi. Sifa wewe ni DMV, unajua kusoma na kuandika na unadhani una uwezo wa kuongoza. Njoo. Tuacheni maswali bla bla, kama unahitaji kuongoza jumuiya, unahitaji kusaidia, toka mbele hapa. Jamani, kama unataka, unadhani una uwezo wa kusaidia, Na kusaidia. Njoo mbele hapa. Asante kaka Simba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna watu watatu. Maswali yote yale, habari zote za kuongea ni unafiki mtupu. Kwa sababu hakuna mtu yoyote anataka kuongoza, hakuna mtu yoyote anataka kujitolea. Umeelewa? Maswali bla bla bla, unafiki mtupu. Wako watu watatu tu hapo. Mmekaa hapo mnaanza kuuliza katiba, katiba, katiba. Njoo. No, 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 no. Simpoint mtu yoyote, mtu anaamua mwenyewe aje. Njoeni, tuna watu wanne, tunahitaji watu watatu zaidi, tutawapitisha hao hao. Njoeni bwana. Tapiga kura wakifika saba, wamefika saba. Ila mkumbuke kwamba ukiwa kwenye tume ya uchaguzi huwezi kugombea uongozi kwenye jumuiya kama executive positions. Karibu, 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 karibu. Hao ndio wanajumuiya na Daeda, karibu. Hao ndio wana DMV. Sio nyie wengine wakaa maswali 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 maswali, unafiki mtupu. Njoo hapa. Njoo hapa. 10. Okay, tuna ngapi? 1 2 3 4 5 6 7. Haya. Haya, Doto Malongo. Mnakaa kuuliza maswali tu kuchagua jumuiya. Njoeni hapa. Mamushala, Mamushala, Mamushala upo? Njoo, njoo, tunahitaji busara. Tume inahitaji jamani, njoeni bwana, tujitolee jamani, tujitolee. Mzee Boaz, Mr. Boaz, tujitolee. Utu uzima, busara zinahitajika hapa. Jamani, busara zinahitajika hapa. Come on jamani. Najua wote mna busara nyinyi.
Kuna watu kwamba wakumbushe kwamba wanaowekwa upya.
Ameshaambiwa. Hajasikia tena. Haya. Ila inafahamika kwamba ukiwepo kwenye tume ya uchaguzi huwezi kugombea executive position yoyote katika tume, au si ndio? Huwezi kulazimishwa, huwezi kulazimishwa. Hii ni shughuli ya kujitolea. Na nimefurahi Bwana Dula kuwepo hapo. Nimefurahi sana sasa. Nimefurahi sana. Haya jamani. Lemba, safi sana. Come on. Yaani tunapiga makelele kukosoa. Karibu, karibu dada. Safi sana, safi sana. Safi sana. Safi sana. Hawa wengine wanapiga piga tu makelele makelele kuongea ongea, lakini kujitolea hawawezi. Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Haya jamani, bado tunaendelea hapo. Bado tunaendelea. Bado tunaendelea. Jamani. Bwana Hamza, kweli Bwana Hamza. Bwana Hamza umetoa mambo mengi sana. Tunakuhitaji Bwana Hamza. Tunakuhitaji bwana. Hamza, Hamza ni tume ya uchaguzi. Busara zako zinahitajika. Safi kabisa. Hamza. Safi kabisa. Safi kabisa. Kufuta. Richard. Kwa hiyo tutafute karatasi tutahesabu kwenye karatasi. Yeah, tutaweka kwenye karatasi. Sio mbaya, tutaweka kwenye karatasi, tutamonitor. Tutamonitor. Andika majina kwa urefu hivi ya wote. No, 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 no. No, no, Mamushala. Mamushala, tafadhali, tafadhali ingia pale. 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 Tutachuja bado sana, bado sana. Haya jamani, bado tunahitaji watu ili muwe na nafasi ya kuchagua. Msiwe ma keyboard warrior, mnajua tu wanatosha. Haya. Haya jamani. Hapa tuna wagombea ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Wanahitajika ni 7. Kwa hiyo Labda wajitambulishe kwenu, kwa sababu tutapitisha karatasi ambazo utajaza majina ya watu 7, alafu kamati itahesabu kila kula ya watu, kila kula za kila mmoja wapo. Lakini sasa kwa sababu unajua baadhi yenu hawafahamiki hapa au hawafahamu majina, basi haraka haraka nichukue nafasi, wachukue nafasi kujitambulisha, au si ndio? Tutaanza kwa Bwana Julius. No, nachuja, na voti. Tavoti. Yeah, yes. Haya jamani, basi tuwasikilize wagombea wetu, tuwafahamu majina yao kwa haraka haraka, wajitambulishe ili mwafahamu. Tunaanza na upande wa kushoto kwenda kulia.
Jamani, hawa sio kama wanagombea, kwa hiyo tunajua kwamba ni nani ana uwezo na nini. Hapana. Tume ya uchaguzi tunafanya uchaguzi kwa sababu ya imani tu, ili watu wasilalamike baadaye kusema tume ilikuwa ya upande mmoja na nini. Kwa hiyo kama unapiga kura kutokana na una imani na nani kuwa kwenye tume, sio kwamba uchaguzi kwamba kuna atakayeweza na atakayeshindwa. Hilo tutaliweka sawa.
Asante Bwana Ima. Basi jamani, tuendelee na zoezi letu. Tuna watu 7 hapa, lakini bado inabidi tu practice. Wako ngapi? 8? 8, sawa. Okay. Haya jamani, basi wacheni wajitambulishe.
Habari zenu jamani. Nadhani wote mnanifahamu, mimi naitwa Julius. Kwa hiyo mkipata hiyo yellow slip number 1 naandika Julius Manase.
Assalamu alaikum. Naitwa Simba. Namba 2. Ah? Simba Abduli. Unaweza naongea na mwanamke pale. Siongee na wewe. Naitwa Simba. Hayo. Andika hivi.
Haya, Simba Abdul, Julius Manase.
Mi naitwa Eddha Ghachuma, nimeamua kuwa kwenye hii kamati kwa sababu najua kwamba I'm very honest person. Nikiwa kwenye tume yani ni mtu mkweli. That's it.
Asante sana.
All right, habari zenu. Dula yo, AK Trump. No. I'm not talking about anybody come from the shit hole. Right. Mimi hapa kama unataka uchaguzi hakuna, yani straight up talk. I give you like it is. All right, thanks.
Habari zenu, mimi naitwa Kenyatta. Nilishakuwa mjumbe mara nyingi kwenye kamati za uchaguzi. Kwa hiyo na experience ya vitu hivyo kuvifanya, na nishakuwa pia mweka hazina katika hii jumuiya. Kwa hiyo
Haya jamaa, Kenyatta huyu. Haya mko.
Naitwa Robert Saulanga, sifungamani na upande wowote ule.
Naitwa Jessica Kamala Mushala. Ni mkweli, utanipenda kwa ukweli wangu, utanichukia kwa ukweli huo huo.
Asante.
Sikiliza. Kazi nayo kwenda kufanya huku sio ya kuweka uzuri, sio kama nakujua wala nini. Bosi, umechagua chuma.
Haya bwana, ngoja nimsaidie jina lake. Anaitwa Richard Mawenya. Anaitwa Richard Mawenya, Chumba. Haya basi, zoezi linalofuatia ni kwamba nani? Nani? No, wagombea wote wako pale. Unataka ingia pale. Majina yanakuja, ha? Mshasahau. Haya. Okay. Nyie mnaweza mkaenda kukaa. Ngoja tubandike majina tena hapo. Nitaandika yote.
Mambo mengine yote mtajulishwa utaratibu na tarehe na kila kitu mtajulishwa as soon as possible. Kwa hiyo kwenye grupu mle muendelee kuongea mambo yenu ya kawaida ya amani. Ya amani. Mmesema tunaanza jumuiya mpya na mambo mapya, basi tunaanza Hapa na tunaendelea mbele. Okay? Please.
Kwa tunashukuru sana kama Richard alivyosema, jamani, tufanye hii kazi. Sisi we are taking this job very serious. Na tunaomba tuwe na usikivu, tuelewane, tuwe wamoja, tusigombane jamani. Let's go do this together, please. Kampeni hazijaanza. Najua kuna watu wanajua kabisa watagombania sasa hivi, kuna watu wanajua kabisa watachukua fomu. Tusianze kampeni. Sisi tunaenda kutengeneza fomu sasa hivi, tutatangaza. Atakayechukua fomu, sisi ndio tutatangaza officially wagombea ni kina nani, na kampeni zitaanzia hapo. Kwa sababu tutakapo hapa fomu kutakuwa na restriction on how you going to campaign. Hatutaki kampeni za matusi, kampeni za kutukanana. Tunataka ziwe very straightforward na vitu ambavyo tunataka ifanyike. Kwa hiyo tunaomba tu hapa tusitangaze nia mpaka sisi wenyewe tutangaze nani amegombania na kampeni zimeanza officially. Asante.
Na imani Watanzania wengi tuliopo hapa tutaenda katika mfumo huo. Malumbano na imani yataendelea kwenye ile blog yetu, lakini yawe malumbano ya amani, ya upendo, ya mshikamano, yasiwe malumbano ya matusi, malumbano ya lugha chafu, malumbano ambayo yataweza kutugawa. Sisi sote ni Watanzania, bila kujali itikadi zetu, dini zetu, jinsia zetu. Sote ni Watanzania na tudumishe Utanzania wetu. Tukumbuke maneno ya marehemu Mwalimu Nyerere alivyosema kuwa ukienda nchi yoyote ukimkuta Mtanzania, Mtanzania anajulikana kwa tabia yake. Na imani na sisi hapa tuionyeshe tabia yetu kuwa ni Watanzania ambayo tutakuwa ya amani. Jukumu letu ni kuandaa uchaguzi, tutachagua viongozi, na imani wale wote ambao watajitolea kuwa viongozi wetu watachaguliwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa mawazo yetu na maoni yetu. Kwa hayo machache, nisipende kuwachosha sana. Kama nilivyosema, napenda kuwashukuru. Kazi tulikuwa nayo baadaye ni kuchagua viongozi wetu. Tutapanga lini uchaguzi uwepo na namna gani uchaguzi ufanyike. Asanteni sana.